Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa taarifa kwa umma kuhusu klabu ya Simba ambaye tarehe 25 itashuka dimbani katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi kuisaka robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini hii ni taarifa mbaya, na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limechapisha taarifa kwa umma ambayo inasomeka hivi: Klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba imefungiwa kusajili mpaka itapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga Simba, Sakho ambaye hivi sasa anacheza timu ya Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini hawakufanya hivyo. Wakati FIFA inayofungia klabu ya Simba kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Hii ni taarifa kwa umma ambayo imechapishwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusu klabu ya Simba kufungiwa kusajili usajili wa kimataifa pamoja na usajili wa ndani kwa upande wa TFF. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.